Tuangazie masuala ya biashara ambapo wafanyabiashara na wawekezaji mbalimbali nchini wanalalamikia mazingira magumu ya kufanyia biashara huku wakiirai serikali kuangazia suala hilo. Wakizungumza kwenye hafla ya tuzo za Pacesetters ambazo huandaliwa kila mwaka, waasisi wa kampuni na mashirika mbalimbali yanayohudumu nchini yamelalamikia sera ya ulipaji kodi isiyobashirika, wakisema hilo limechangia baadhi ya biashara kufungwa. Wanaitaka serikali kuimarisha mazingira ya kibiashara nchini ili kuvutia wawekezaji kutoka mataifa mengine.
So we looked at various companies from across different countries in Africa. That included Kenya, Uganda, Tanzania, Zimbabwe, Rwanda, South Africa, Ghana, Malawi, Zambia, among other countries.
For the 10 years that we've been in the industry, first thing, operating a business in Kenya is not simple. The many taxes is a burden to these businesses. So I would urge the government to reconsider, especially when the SMEs are growing, to give them a room.
We are among the small companies in terms of logistics, but we have been selected and awarded for these professional services. This really marks and encourages us in terms of service delivery to our passengers in long distance and also in parcel services in the industry.